Kwa hivyo mazoea humfanya mtu asione thamani ya kitu alichokuwa nacho, hata kama uhalisia kina thamani. Inawezekana una dhahabu nyingi ipo ndani, ikafikia mahala ukaiona ni kama vitabu vitabu, na sababu ipo unaizoea, unaiona. Kuna matatizo ambayo tunaweza tukayatibu kwa sisi kuondoa mazoea, kwa sisi kujiwekea mipaka. Sisi kama wanaume tunapotoka katika mihangaiko, ukatoka nyumbani unaamini unakwenda kutafuta riziki ya halali ya familia, ukaingia katika kazi, ukafanya kazi kwa bidii, kwenye fikra zako kwamba mimi nafanya kazi kwa bidii kwa nguvu zote ili familia yangu ipate riziki, iishi vizuri. Na unaweza ukaamini kwamba utendaji wako, kuchapa kwako kazi kwa bidii, basi umemaliza taklifu yako na majukumu yako. Wa hal kadhalika mwanamke anaposhughulishwa na malezi ya watoto, kuandaa watoto, kufua nguo za watoto, kufagia ua, kusafisha nyumba, kuosha vyombo, kuandaa chakula, akiamka asubuhi akafanya usafi, akiosha vyombo, akipika chai watoto wakanywa, wakienda shule anafanya kazi nyingine. Akiangalia saa ni saa 6, inabidi afikirie chakula cha mchana. Akimaliza watoto wamekuja saa 9 wamekula, hajakaa kidogo apumzike, 11, 12 anafikiria chakula cha usiku. Akiwalisha watoto anaanza kufikiria vipi atampokea mume, vipi atamhudumia mume. Maisha haya kila siku, na anaamini kabisa mimi nimetekeleza majukumu yangu kwa 100%. Kwa hivyo mtu kuyavaa majukumu ya kutafuta riziki na mama akayavaa majukumu ya kulea watoto, huwa wanaamini kwamba wamemaliza kazi walizokuwa nazo. Na mwanamama anaweza akawahudumia watoto kwa 100%, akawapa huduma zote na akamsahau mume, akamweka kwenye twayil an-nisyan, kwenye daftari la waliosahauliwa. Akaamini huduma yake kwa watoto inatosha katika maisha yake. Na mume ndiyo hivyo hivyo, akileta chakula kwenye friji pamejaa, umeme unawaka, ni nyumba yao alhamdulillah, kodi ya nyumba inapatikana. Unaona, anaamini ameshamaliza majukumu yake. Kumbe ile hali kuna maisha mengine ya mume na mke yanahitajia muda. Sasa tumekuwa tunashughulishwa na ethimar, matunda, tukasahau misingi ambaye ni mke na mume. Sasa vyovyote tutakavyoishi, vyovyote tutakavyokuwa bize na kazi, tujaribu kila mmoja kuacha nafasi ya mwenza wake. Mke aache nafasi ya mume na mume aache nafasi ya mke.